Okay, kwa majina wananijua kama Hat kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda. Nataka niongelee hii Limuru 3 ambaye wameipanga hati sasa waweze kupiga Gachagua. Ile kitu tunasema Martha Karua, Jeremiah Kioni na wengine ambaye mmepanga Limuru 3. Hii ni mchezo mnacheza. Maana chenye kiko Gachagua yeye hataki kukua kingpin ama hataki nini. Muache kuanza kupigana na Gachagua, muanze kufanyia Wakenya kazi. Tunasema Limuru 3 hiyo ni mchezo, hiyo ni ndoto ya mchana. Hakuna kitu ambaye mnaweza ambia Wakenya hapo, na hakuna kitu ambaye mnaweza kuchanganya Wakikuyu. Wakikuyu sasa wameshaerefuka, wamefunguka macho. Wakikuyu sasa wanaona mbele. Kwa hivyo sisi tunasema hiyo Limuru 3 hiyo ni kama kupigia mbuzi gitaa icheze na haitacheza. Na kitu kingine tunasema hivi, Gachagua chenye kiko, wewe ni deputy president, tunataka utume huko vijana wako na vijana wako waweze kuwanyorosha, waweze kuwatoa hiyo sehemu, maana hiyo ni mchezo wanakuchezea. Nikiingia ingine, ninaona kuna Bukhungu 4. Sasa mimi nashindwa hawa wazee wenye mvi, hawa wazee ambaye mmoja anajiita Atwoli na wazee wengine ambaye sasa wanataka kupigana na kijana mdogo ambaye ni Natembeya, ambaye kijana amejitolea Western, ambaye amejitolea kuunganisha Waluya ambaye walikuwa wametawanyika kama mchwa. Sasa hii ninaona Atwoli mwenye alikataa kutoka kwa hiyo kiti amekaa hapo miaka yote, ati sasa yeye anajaribu kujifanya anataka kulete Bukhungu 4. Bukhungu 4 tunakuambia Atwoli, hiyo ni mchezo unacheza na hakuna vile mtaweza Natembeya. Natembeya ni kijana mdogo na amewatingisha. Wewe Atwoli, wewe Mudavadi na wewe Wetangula ambao unapigwa na mwanamke, ati mnasema mnataka kulete Bukhungu 4. Tunawaambia Tawe Movement imekuja, imetisha, inawatingisha. Na sisi kama wana Tawe Movement tunasema Bukhungu 4 mjaribu muone, hamutawezana na kiongozi wetu ambaye ni Natembeya. Natembeya ndio kiongozi ambaye anapeleka Waluya mahali panastahili. Hiyo mchezo mnajaribu kulete, ati mnasema mnataka kulete Bukhungu 4 muunganishe Waluya. Miaka 40 Mudavadi akiwa kwenye serikali, miaka 30 Wetangula akiwa kwenye siasa. Hizo ni miaka 70 Waluya wakiwa kwenye umateka, Waluya wakiwa wafungwa. Tumekuwa wafungwa kwa Mudavadi, tumekuwa wafungwa kwa Wetangula. Mlifanyia nini Waluya? Tunawaambia nyinyi Bukhungu 4, nyinyi wazee wenye mvi, nyinyi wazee wenye nywele nyeupe, ambaye mnataka sasa ati mumeona kwa sababu kijana mdogo anaitwa Natembeya amewatingisha. That's why mnasema mnataka kuunda. Tunasema ile kitu chenye kiko, tunasema Tawe haitawezekana kwa Atwoli, hiyo ni Tawe. Haitawezekana kwa Wetangula, hiyo ni Tawe. Haitawezekana kwa Mudavadi, hiyo ni Tawe. Tumekataa sisi Waluya, hatutakubali kutawanywa tena, hatutakubali kugawanywa tena. Tumetawanyika miaka hiyo yote, tukakuwa kama mchwa na tukachekelewa. Maana unakuja unapata wamekuwa wakitufanya bargaining kwa serikali. Haitakuwa hivyo. Saa hii mumeshaingiza baridi ati kwa sababu Natembeya amejitokeza. Natembeya tunamchukua ni kiongozi wetu kama vile tulikuwa tumechukua Wamalwa kijana. Haturudi nyuma na tunaenda mbele na Natembeya. Tunasema hiyo Bukhungu 4 hiyo ni kama kupigia mbuzi gitaa na icheke. Atwoli wewe ni mzee umeshazeeka na hakuna vile unaweza unganisha Waluya. Hauwezi, hauwezi. We kazi yako ni kutongoza vijana wasichana wadogo. Ukioa utakuja kufundisha Waluya nini? Unataka kufundisha Waluya kutongoza wasichana wadogo wakioa? Tunakuambia Atwoli, na hiyo Bukhungu 4 yako hiyo inaingia kwa maji na inazama hivyo. Natembeya yeye ndio kiongozi wa Waluya na yeye ndo anaenda kuunganisha Waluya. Sasa hii mumeshaingiza baridi. Sasa hii mumeshaona mnaaibika. Tumesema sisi kama Waluya na vijana Waluya tunachagua Natembeya na yeye ndo atakuja kuwa rais. Yeye ndiyo ameitwa na Mungu. Nyinyi mumekuwa mkitudanganya, mumetudanganya miaka yote, miaka 70 yote, tukiwa mateka, tukiwa wafungwa, tukiwa sisi hatuna nyuma wala mbele. Tunasema saa hii baba ambaye tunamjua Western, ambaye anaweza unganisha, anaweza lete Waluya pamoja pia, ambaye yeye ndo anatengeneza siasa ya Western, sio mwingine ni Baba Oparanya. Huyo ndo tunajua. Na hata hiyo Bukhungu Stadium yeye ndo aliiunda. Mungeenda muunde hiyo, muunde sehemu zenyu. Kile kitu chenye kiko.
Atwoli, tunakuambia whether you like it or not, Natembeya ndo atakuwa kingpin wa Waluhya. Whether you cry, whether you do what, you will be ashamed. You will be ashamed on the eyes of people, on the eyes of Kenyans, on the eyes of world. You will be ashamed, you Atwoli and your group 4 4 4 4 4 Bukhungu. Sisi tumeshasema Natembeya yeye ndo tatembea na yeye. Na kitu kingine nasema hivi, nyinyi magunsi wa Wetangula ambaye mumetumwa mwanze kutukana Natembeya, tunawaambia nyinyi magunsi, ile kitu chenye kiko, mkae mkijua mumetumwa na Wetangula mkuje mwanze kutukana Natembeya. Sisi ni magunsi wa Natembeya na tutatembea na Natembeya, na mkilete mchezo nyinyi magunsi wa Wetangula, tutatoka hapa Jacaranda, ndo mtajua sisi tumeshachagua kiongozi wetu na si mwingine ni Natembeya. Hatutarudi nyuma na hatutatishika, na tumesema mbele ni mbele, nyuma tawe. Mbele ni mbele, nyuma tawe. Mbele na Natembeya, nyuma tunakataa, haturudi nyuma tena. Tumeshaamua Waluhya, na mimi ninaambia viongozi kama Boni Khalwale, viongozi kama Wajackoyah, viongozi kama Osotsi, viongozi kama Silasi, ninawaambia ni wakati wa Waluhya kushikana, na tunataka mshikane, mshikane na Natembeya. Natembeya yeye ndio kiongozi ambaye anakuja kukomboa Waluhya. Yeye ndio kiongozi ambaye anatutoa katika umateka. Tumekuwa mateka Uluyani, tumekuwa tukichezewa, tumekuwa tukifanyiwa bargaining kwa serikali. Hii ni wakati ambaye tunasema Natembeya ndio kiongozi peke yake anayestahili Uluyani, na yeye ndo anaenda kuunganisha Waluhya. Tumekuwa tumetawanyika, tumechekelewa, tunapata tuko na namba Waluhya, lakini hatuwezi unda serikali. Tuko na namba Waluhya, lakini hatuwezi. Kwa sababu gani? Tumetawanyika kama mchwa, tumetawanyika kama siafu, tumechukuliwa vile wanataka. Hii ni wakati tunasema haturudi nyuma, haturudi nyuma, tunaenda mbele na Natembeya, na kiongozi wetu ni Natembeya. Hiyo Bukhungu 4 tunasema hiyo ni yao, hiyo ni utapeli wako nayo. Maana ukiangalia Mudavadi ni tumbocrat, ukiangalia Wetangula ni tumbocrat, ukiangalia Atwoli ni tumbocrat, ukiangalia Ababu Namwamba ni tumbocrat. Hao ni matumbocrat wote ndio wamekuja na Bukhungu 4. Tunawaambia whether you like it or not, Natembeya anaenda kukuwa kingpin wa Waluhya. Yeye ndo anajua kuunganisha Waluhya. Nyinyi mumeshindwa na mumeshindwa kabisa, na tunawaambia Tawe movement ndo inaenda ku take over. Bukhungu 4 hiyo tunaitupa kwa shimo la sahau. Hiyo ni kama mtu amekufa na amekuwa maiti na amewekwa kwa shimo na akasahaulika. Asanteni.